Ukiwa na Mungu, Mungu ako na mkono. Usiku Mungu alikuwa ananiambia nikuambie kwamba align yourself with God. Kuna mkono upeleka mtu to the desired destiny. Usianze kuchimba kama haujapata point za maji. Na ninapoongea hivi ni kwamba destiny nyingi zimeharibika mahali tuliingia katika mwili. Destiny za kuoa na kuolewa, hapo ndipo destiny zinakujaga. Hapo ndipo unaweza changanya unga ya ugali na ya ngano na hazitawahi pika kitu. Ile tu kuhakikisha ni gani. Hamna. Uliangalia tu ajabu ajabu, haukusoma fulani gani, ukachukua ukaenda nayo nyumbani. Ungekaa mahali uangalie kabisa, ujue ni ndovu, ni ndovu. Hii ni ya ndovu na ina taste namna gani? Na uonje kauji kadogo ka hiyo, ujue kwamba kama itakuletea pimples ama itakuletea allergy. Kuna ndoa ziko na allergy, hata tukijaribu kuziombea, kwa sababu pale mwanzo, oi jameni, ni kweli ni ngano, lakini moja ni brown, hazipelekani. Tulikuwa na haraka. Cousin ameolewa, brother ameolewa. Kuna msichana mmoja aliniambia, nimesimamia harusi tatu, nimekataa, sitasimamia ingine, lazima niolewe. Sasa ako na lazima ya kuolewa, ako na lazima. Kwa hivyo ninyi mnasimamia harusi, unafikiria mtu ana mix maji ati kutengeneza, yeye anakupossess. Hivi mnashikana mikono mkiingia hivi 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 hivi, yeye ako serious, anasema na nisipitwe na huyu katika jina la Yesu Kristo, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Naye kijana kama uombage, unajikuta usiku mzima ukiamka tu masi, ukiamka masi, masi, hata sauti ni masi. Nitoke hapo. The desired destiny is very important. Mungu anatusaidia, lakini kwa sababu hatujui tunapumzika katika njia.